Tukiangalia Wathesalonike wa kwanza 5, tuanzie mstari wa 16 mpaka wa 22. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yuko pamoja na sisi. Ni lazima kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni lazima. Bwana asifiwe. Kuna watu wananung'unika, wanalalamika mbele za Mungu, wamemzilia Mungu, wamezira kwa sababu walichokitarajia hawajakipata. Unajua ni kwa nini watu wanafika mahali wanazira? Wamekata tamaa, ameamua kukaa tu, maana alichokuwa anataka kitokee hakijaenda vile alivyotaka. Alienda akisema sasa hii itamtukuza Mungu, kikatokea tofauti na alivyotarajia. Wengi wanagoma kumshukuru Mungu, amebaki amemnunia Mungu, anasema haya tu. Lakini Biblia inatuambiaje katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16? Anasema furahini siku zote. Tazame mwenzako, mwangalie kama amefurahi. Karibu wote wamenuna. Nasema cheka. Haleluya. Furahini siku zote. Bwana asifiwe. Hiyo ni kanuni ya wapendwa. Ukijiona unatoka mlangoni umenuna, jikumbushe, mwambie we nafsi yangu, kwa nini unanuna? Furahi siku zote. Haleluya. Ukiona chochote cha kukukasirisha, mtu amekukwaza, jikumbushe mwenyewe, mwambie we unainama nini huku ndani? Ndio ilikuwa siri ya Daudi, moyo wangu kwa nini kuinama ndani yangu? Mtukuze Bwana, mtumaini Bwana. Bwana asifiwe. Maana Mungu anasema mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, nina mipango ya amani, matumaini kwa siku zenu za baadaye. Hata kama leo ikikosekana, hata kama jana hukufanikiwa, lakini Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo unatakiwa ufurahi siku zote, kwa kuwa una matumaini ya uhakika na Mungu wako. Haleluya, haleluya. Hii ndio maana ya kumshukuru Bwana. Huwezi ukatoa shukrani wakati umekasirika. Nampa mtu asante, hapo amenuna. Unajua tu basi anasema asante kwa sababu hakutegemea, alifikiri utampa 10,000 hapo umempa buku. Asante, anasema tu asante tu, lakini wewe na kumaindi, pamoja na kwamba nilitarajia hiki nimepata. Nakwambia twende mbele za Bwana kumshukuru kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tufurahi siku zote? Iko siri ya kufurahi siku zote. Mstari wa 17 tunakutana na siri ya kufurahi siku zote. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Ombeni bila kukoma. Maombi non stop. Hakuna kulala. Bwana asifiwe. Hakuna kupunguza. Kama havijaenda vimeenda, maombi ni pale pale. Bwana asifiwe. Ombeni bila kukoma. Hiyo ndio siri ya kufurahi siku zote. Mambo hayajaenda vizuri, omba. Mambo yameenda vizuri, omba. Kuna furaha, omba. Kuna huzuni, omba. Bwana asifiwe. Maana mwingine ameshaolewa ndio anasema sasa relax. Maombi tutakutana changamoto zikitokea. Nilikuwa natafuta kazi, sasa nimeipata. Relax. Hakuna cha morning glory wala cha wapi. Wewe hujui unachokiwaza. Kadiri unapoenda viwango vya juu, ndipo mapepo ya viwango vya juu yanaanza kukufuatilia. Kadiri unapoinuliwa juu sana, wewe anza kupata bilioni za pesa, ndipo utaelewa kwamba aha, kumbe mapepo ulivizoea vichuma ulete, sasa unayakuta yenyewe yanakuja sasa, yanakudhibiti kisawasawa. Wewe unataka uwe mji huu na wewe ujulikane, utawaona wenye mji ambao wako serious na miungu yao, na wewe lazima uwe serious na Mungu wako. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, jua huyu Mungu ana tabia gani na anahitaji vitu gani. Katika utumishi vile vile, usije ukafikiri watakuacha upenye kisawasawa tu.
Lazima ujue huyu Mungu, uwe na nidhamu kwake. Ombeni bila kukoma. Bwana asifiwe. Ndio itakusababisha uwe na furaha. Sasa ndio tunakutana na shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa nini kwa kila jambo? Kila mtu anasema ngoja nikivuka hapa nitamshukuru Mungu. Nasema kwa kila jambo. Limekupata baya, asante Yesu. Limekupata zuri, asante Yesu. Kwa nini? Umeomba. Lakini ukiona mtu amekwazika ni kwamba alikuwa kati. Unajua tunapoomba maana yake sio kumshinikiza Mungu afanye, kwamba Mungu afanye mapenzi yetu. Maana ya kuomba ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Sasa kitakacho kutokea, shukuru, hata kiwe tofauti na ulivyotaka. Mimi nilitaka niende hivi, nilitaka, sasa hujapata. Shukuru, maana Mungu ndivyo amependa. Iwe mbaya iwe nzuri, mwambie asante. Wewe huijui kesho. Kuna mambo Mungu anatuzuia, tulitamani sana. Na nikwambie kitu cha kwanza kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu huwa anaenda kinyume na sisi tunavyopenda, sio tunavyotaka. Mara nyingi ukitaka, unajua wakati unatafuta kuwa mtumishi wa Mungu, unaanza kumwomba Mungu, kuna vitu nasikia unatamani niwe na hiki, niwe na hiki. Sasa cha kwanza, hiyo ni kupe siri, advertise ya kwanza, kile unachokitaka Mungu anakugeuzia, ukioni sasa. Ndicho anachokifanyaga Mungu, ili akuone utakwazika, utazila au utaacha. Kile unachokitamani Mungu anakunyima kwanza. Sio kwamba hataki ukipate, ana majira na wakati wake. Sasa wengi wamegoma kumshukuru Mungu, wamemnunia Mungu. Sasa nilitegemea sana ile hela ningeipata, hujapata sasa. Yaani anaona sasa ni kama amechanga, basi sasa nitatafuta njia mbadala, nitatafuta pengine popote. Hapo ndipo unajipeleka mdomoni kwa shetani. Mwambie mwenzako uwe mpole. Mungu akikunyima uwe mpole. Hano utaomba kwa majaziba yako na ma stress. Yale maombi ya stress na jazba Mungu ndio anapenda sana. Anasema nitaona kielele chako, anazima. Unashangaa hakijatokea. Sasa mbona nilitamkiwa? Mbona niliambiwa? Mshukuru tu Mungu. Shukurani, maana unaona zimejaa tu. Mimi nimefanikiwa. Nataka nione mtu mmoja aseme haleluya, namshukuru Bwana, niliomba mkopo sijapata. Watu seme haleluya, yes, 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 yes. Maana hujui kesho. Yusufu si angesema haleluya, namshukuru Mungu nimetupwa gerezani huku. Kumbe gerezani ndio ilikuwa kutokezea ikulu. Ni chocho tu, ukivuka ile kwenye korongo la gerezani unaibukia pale ikulu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kumshukuru Bwana. Mawazo ya Mungu sio ya kwako Bwana. Sisi tunaona hapa chini tu, Mungu yuko juu, anaona kila kitu kinachoendelea hapa duniani. Ndio maana unapoenda vitani wako askari wa anga na wapo wa ardhini. Wa ardhini wanasikiliza maelekezo kutoka wa anga, maana wa anga anajua. Wewe wa ardhini, mlima ukiwa hapa hujui kwamba kuna maadui kwa mbele. Nakwambia tunasikiliza mbingu zinasema nini. Haleluya! Ikikwambia songa mbele, pita kushoto, unapita kushoto, maana Mungu ameshaona nini kiko mbele yako. Wewe hujui hata kesho nini kitatokea, hata lisali moja lijalo hujui. Umezoea, tunaenda kimazoea. Ndio maana mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa mazoezi hayo, mimi nikipita nikajikwaa, huwa nasema asante Yesu. Inawezekana ningekutana na toyo hapo mbele ingenivunja miguu, lakini Bwana umenizuia tu kwa kujikwaka kidole. Haleluya!
Itakufanya ushukuru hata kama gari limekuacha. Ulitaka kwenda safari, unafika unakuta hilo, unasema asante Bwana. Inawezekana kulikuwa na ajali pale, lakini Bwana, haleluya, haleluya. Maana kuna watu wameishi wamejikatia tamaa badala ya kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu kwa chochote. Umenyimwa, asante Yesu. Umepata, asante Yesu. Chochote kinachokutokea kwenye maisha yako, maadamu wewe unaomba. Lakini usije ukamshukuru Mungu kwa kuwa umepitiwa na usingizi, umelala, shetani kakukandamiza, hujaja hata maombi, hujaomba, alafu mambo yameenda vibaya, unasema asante Yesu. Hapo omba rehema, maana umekuwa mzembe mpaka shetani amekuweza. Lakini ombeni bila kukoma. Nakwambia ukikaa kwenye maombi masaa yote, ukikaa kwenye maombi kisawasawa, alafu likakupata baya, shangilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa nini tunashukuru kwa kila jambo? Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Msimzimishe roho, msimzimishe roho, msitweze unabii. Wengine wamemzimisha Roho Mtakatifu, hataki kumsikiliza kwa sababu alichokitarajia amekikosa. Sasa haya mambo ya kiroho sasa hivi, basi sasa hivi hata maombi siombi tena. Sasa lazima akili kichwani, nianze kutumia mishe mishe zangu. Piga simu kwa kila mtu, hebu nikopei, naomba. Wewe nani kakwambia umpigie simu yule? Tulia, msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Utajikuta umeingiza kwenye mikataba ya hatari, shetani atakumaliza. Bado Roho Mtakatifu yupo, liwe baya liwe jema, bado msikilize Roho Mtakatifu. Anasema kwamba msitweze unabii katika nyakati hizi za unabii feki, ambapo anakuambia tu fanikiwa, fanikiwa, alafu yakuti sasa nenda ukabarikiwe, nenda. Kumbe ni mtu tu alikuwa anakuridhisha tu hayo matamko, sasa hujafanikiwa. Katika 1000 tukisema nendo, wapo atatoboa, lakini wapo wengine pamoja na kutamkiwa kimebuma. Simama kwa miguu yako, usichukie unabii. Unabii uko pale pale, hata kama feki amekuambia hujayakuta, lakini bado unabii kutoka mbinguni, bado Mungu anafunua mambo. Ni wewe mwenyewe tulijichanganya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu twende tumshukuru Bwana. Natamani pia kama kuna wapo wenye shukurani hapa, utakaribishwa tu, iwe ni mbaya au nzuri. Makomando yanashukuru tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu twende mbele za Bwana tumshukuru Bwana kwa raha zetu. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, limondorobo sakata na mandorobo satata lobo sakata tana mando. Baba, ni mapenzi yako Bwana, nakushukuru maana nimekuwa nikiomba usiku na mchana na utafuta uso wako, nimefunga na kuomba, haijalishi ugonjwa bado haujaondoka, lakini bado nashukuru kwako Bwana. Nasema asante Jehova, una njia utakayoitoa. Umesema hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Kwa nini nisikushukuru Bwana wakati kuna mlango umeuandaa? Nitatoka tu, haijalishi bado hili tatizo linaniangalia. Roposetenemeza. Na kushukuru Jehova, na kushukuru Elishadai, na kushukuru Bwana wa mabwana. Lepetetetenenda noboko sakata. Kumshukuru Mungu.
Kutukuza lepetete, sitaacha kuomba, ninaomba bila kukoma, sitakoma kuomba. Elishadai na kushukuru, Elishadai na kutukuza, Elohim na kuinua. Oh Baba, utukuzwe mfalme wa falme, na kusifu Baba, na kushukuru Mungu. Hata leo ninavuta pumzi lepeteneza zopotototototototo ramando odonomokoseke. Oh, shukurani ni unyenyekevu. Ukitaka ujulikane kwamba ni mnyenyekevu, jua kushukuru, jua kushukuru. Lepeteniza, si kwa mema tu ambayo umetendewa, oh, hata kwa mabaya waliokufanyia, hata kwa visa walivyokutendea, wamenyang'anya, wamechukua, umepoteza. Shukuru Bwana. Lopokosete, wewe ni mwema Baba. Wema wake si kwa sababu tumepata mema tu. Lepete, Ayubu akasema, oh, liwe baya liwe zuri, nitakutukuza Bwana, nitakuinua Elishadai, nitakupa sifa zangu. Oh, rapata, sitaacha kuomba, sitaacha kuomba, nitaomba bila kukoma. Haijalishi napita kwenye mapito gani, Mungu wangu bado wewe ni mwema, bado wewe ni mzuri. Limakaposata, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu. Acha kuinama, acha furahini siku zote. Lepeteniza zopokorotote ropromokota. Kumshukuru Mungu ni unyenyekevu, kumshukuru Mungu ni unyenyekevu, kumshukuru Mungu ni dalili ya unyenyekevu. Kiburi kinataka kutukuzwa tu, kiburi kinataka tu mambo yaende, mambo yaende. Nakwambia hayajaenda, namtukuza Mungu. Nimekwama mahali, namtukuza Bwana. Lapakatototo omokoseke. Paulo akasema nitajisifu kwa madhaifu yangu. Nakwambia pamoja na udhaifu nilio nao, bado nitamtukuza Bwana, bado nitamuinua Jehova. Lepeteteteneza zopokotete, sijapata lakini bado Mungu wangu yu hai, Mungu wangu ni mwaminifu. Lipokosekete. Ayubu akasema nilikuja uchi, nitarudi uchi. By the way, hapa duniani napita tu, nasema mbinguni ndio destiny yangu, mbinguni ndio mwisho wangu. Maadamu nipo duniani, chochote chaweza kutokea, hiyo hainisababishi niache kumtukuza Mungu wangu. Mungu wangu anatosha, Mungu wangu ni kila kitu. Si kwamba hawezi, si kwamba hawezi, kwake yote anawezekana, kwake yote anawezekana, kwake yote anawezekana. Kora matata no sopototo, hata kama sijapata leo, kesho fadhili zake ni za milele, ufadhili wake haukatiki. Ana njia nyingi Bwana za kunitoa mahali napopitia, ana njia nyingi za kunivusha Bwana. Lepetenika, nitamtukuza, nitamuinua Jehova. Ninamshukuru hata kama hii kazi imeisha, nakwambia ipo nyingine. Mbingu zimejaa baraka, yeye ni tajiri Bwana. Ropoko sekita lemendorobose tetetetete ondorobosakata lepekenokopo roposindereta azamandorobokotete likamoko sokote izinderemento lamakapoko sekete ribo sindirita atana masekete nikobo roprobokosa. Shukurani zinapaa, shukurani zinapaa, shukurani zinapaa. Lepetete, tukuze Mungu wako, mpe sifa Jehova, mpe sifa Elishadai. Lomoko sekete, asante Bwana wa mabwana. Lepekita repetenikata. Mungu anapenda shukurani, Mungu anapenda shukurani, Mungu anaopenda shukurani. Alitamani apate wengine kenda, aliwafanyia muujiza 10, akaja mmoja tu, mmoja tu. Ni ngumu sana watu kushukuru, wengi hawapendi.
Kushukuru mpaka wameona mambo makubwa yametokea. Lakini wale wakoma 10, mmoja tu tena Msamaria alirudi kutoa shukurani. Wengine walijiona wamestahili, wengine wakaona mbona tulifikiri kila kitu kitakaa sawa, mbona havijakamilika sawa sawa, acha mpaka iwe viwango ninavyotaka mimi ndio nitashukuru. Wewe Samaria mmoja akarudi kwa shukurani mbele za Yesu, akarudi kwa shukurani. Mungu ana kiu, anasema wako wapi? Wako wapi wale kenda? Kuna watu wametulia tu, hawataki kumshukuru Mungu. Mungu amefanya miujiza, ungeona kwenye ulimwengu wa roho alichokifanya Mungu. Shida unaangalia kwa macho ya damu na nyama, unasema bado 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 nitamshukuru. Wewe, Mungu anataka shukurani. Anauliza, wako wapi wale kenda? Wako wapi wale kenda? Najua kuna muujiza nimefanya kwako. Hata hewa unayopumua leo, adui alikusudia kukuua wewe, adui alikusudia akufilisi. Nasema hicho ulichokiona ni cha mtoto, lakini shetani alikusudia akumalize kabisa. Oh, laiti ungemshukuru Bwana, laiti ungemshukuru Bwana. Anauliza, wako wapi wale kenda? Wako wapi wale tisa? Mbona naona mmoja tu kati ya 10 ambao nimewapa hewa, kati ya 10 ambao nimewapa uzima, mbona wamejaa manunguniko, hawajaridhika? Oh, Mungu anapenda shukurani. Mungu anapenda shukurani. Malaika wanafurahi wanapokuona unamshukuru Bwana. Repeteteneza zopotonoko tetete likopoko sakata. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakuongezea hekima. Nakwambia anakupa hekima, anakupa namna ya kutoka. Unapomshukuru Bwana, unapopita kwenye tatizo, Mungu anaachilia hekima. Unatoka namna gani? Anaachilia hekima. Utashangaa baada tu ya shukurani kuna kitu kinatokea. Nakwambia baada ya shukurani, lepetetetetetete ropromokoseketeniza. Nakwambia nina ushuhuda wa hakika. Wakati nilipomshukuru Mungu kwa kumchukua mtoto wangu wa kwanza, nilipomshukuru Bwana kwa kufiwa na mtoto, nakwambia alinipa mapacha dabo dabo. Mungu unapomshukuru anakupa hekima isiyo ya kawaida. Mungu unapomshukuru anafungua njia ambayo mpaka utashangaa. Mungu hataki manunguniko. Mungu hataki manunguniko. Usimzilie Mungu wewe. Haijalishi ni mambo magumu kiasi gani, hujapata ulivyotarajia, hujapata ulivyotaka. Nasema hatupo kupata matakwa yetu. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Hata kama sijapata nilivyotaka, nataka ya kwako ndiyo yasimame. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Jehova. Baba asante, Elshadai nakushukuru. Nasema asante, wewe unaniwazia mema, wewe unaniwazia mema. Lepetete, shukurani zimejaa kwenye kinywa changu. Sina kitu mfukoni, lakini Baba nakutukuza. Moyo wa shukurani, mwambie Mungu, nipe moyo wa shukurani, nipe moyo wa shukurani. Kuna roho inakukataza usimshukuru Bwana, ikatae, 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 ikatae. Ropoko sakata nese tetetetete lamaza sopokotenika ripokoto. Shukurani inakupa hekima, shukurani inaleta ushindi. Nakwambia shukurani inaleta ushindi. Shukuruni Mungu kwa mambo yote. Oh Baba, Jehoshafati alipokuwa anaogopa jeshi lililokuwa mbele yake, unaogopa hayo madeni yanayokukabili, unaogopa mambo mazito yaliyoko mbele yako, jaribu kumshukuru Bwana kwa kukupitisha kwenye hiyo hali. Mwambie asante, asante, maana unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwenye nguvu. Shukuru Bwana. Lepetenikata. Jehoshafati akaambia panga waimbaji, nakwambia Ya majaribu, anza kuimba, mtukuze Jehova, mwinue El Shaddai, imba nyimbo za sifa, imba nyimbo za shukurani, imba kutukuza Bwana katikati ya mapito, katikati ya nyakati ngumu, imba, imba, imba. Wewe uliye tasa, wewe usiye na watoto, imba. Iko siri ya kuimba, matunda yatakuja. Watoto wako ni wengi, nasema watoto wako ni wengi. Imba, imba, imba. Wewe uliye tasa, wewe ambaye umekwama, imba. Wewe ambaye mambo hayaendi, imba. Nasema wewe ambaye vitu vimegoma, imba. Ropo sakata lepetenikata ripoko sekete yamaza zepremelido ondromo sekete tetetetete ropromoko sekete yamasindo otonomoko sekendereta rapata nakatata lamazata. Nakwambia unapomshukuru Bwana anajulikana yeye, hujulikani wewe. Kuna shuhuda zingine ni za kuwatukuza watu. Nakwambia mshukuru Bwana ili ajulikane Mungu. Kuna watu wanashukuriwa, wow, nasema kama sio fulani, kama sio fulani. Nakwambia shukurani inamtukuza Yesu, shukurani inamtukuza Mungu, shukurani inamuinua El Shaddai. Lepe kitoto ondorobosa katana katata ripoko sakatata rebendorobokotenikatata ribobosokobosata lamanarate ribokosokotata. Nasema asante, nasema asante, asante, asante. Nasema, nasema,
Asante.
nasema,
Nasema asante.
Jehova,
Asante.
sema,
Asante.
nasema. Haya sasa, sema tu,
Nasema asante.
Hallelujah.
Nasema
sema tu.
asante.
Yesu,
Nasema
Asante.
hallelujah.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
asante,
Oh, nasema.
Nasema
Oh,
asante,
asante.
nasema.
Nasema
Oh,
asante.
asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Asante.
Asante Baba.
Asante.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa shukurani. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Kesho tunaelekea Tanga Muheza, tutaondoka hapa asubuhi. Mungu awabariki sana kwa sapoti ambazo mmezifanya, na bado tuna uhitaji, na yeyote Mungu atakayemgusa kwa ajili ya kuleta chochote kwa ajili ya mishonari na timu nzima kama ya watu 30, tunaelekea pale Muheza kuupindua ulimwengu, kupindua watu wanaoheshimu wachawi na waganga. Wageuke sasa wamheshimu Mungu. Tumeliona shetani akitupwa chini kama umeme pale Muheza. Tunatakiwa tukakanyage pale. Tutaendaje tusipopelekwa? Kwa hiyo yeyote ambaye Mungu anakugusa, tuko tayari kupokea chochote ambacho Mungu amekugusa ili kwende nacho pale Muheza. Haleluya. Barikiwe mama, nitakuwepo hapa pia. Yeyote unayeguswa na chochote leta, na yule anayetusikiliza redioni, utapanda pale gorofani, utanikuta, utaacha chochote kwa ajili ya watu kwenda Muheza. Haleluya. Bubujiko kwaya tutakuwa nao na watu mbalimbali. Mungu awabariki. Angel sijamuona hapa, inakuhusu, usijifanye ujaja, nakwambia.
Okay, hii ya watoto yatima. Haleluya, ubarikiwe sana. Na nguo, wenye nguo walete. Oh, haleluya. Mungu awabariki sana wateule wa Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Haleluya. Watu watakapofunguliwa kule, na wewe mambo yako yatafunguliwa. Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Nasema miguu yako ni mizuri, popote utakapokanyaga utamiliki, kwa sababu ya hii baraka ambayo unaiachilia kwa Bwana. Chochote, oh haleluya, miguu yako ni mizuri, miguu yako ni mizuri, miguu yako ni mizuri. Wewe unayepeleka habari njema, watu wakifunguliwa Tanga, Muheza, na Mungu atakuona. Haleluya. Barikiwe sana wateule wa Bwana. Na wewe unayetaka kunitumia kwenye simu, namba ni 0743 60 58 79. Hakika tunaenda Muheza. Mungu akubariki sana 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 sana. Haleluya. Barikiwe na Bwana. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ana watu wake. Haleluya. Libarikiwe jina la Bwana. Hata tukiwa kule vivocha vocha visikosekane. Haleluya. Naelewa. Bwana asifiwe. Simu ya missionary haitakiwi kukaukiwa. Ukijisikia tutuma. Haleluya. Barikiwe na Bwana wateule. Baba Mungu mwaminifu, bariki watu wako. Tumekuwa pamoja katika kukushukuru Bwana. Wangetamani kila mmoja atamke kitu. Mungu, wamejaa shukurani. Najua kila mtu ataanza kukushukuru Bwana kwa upya. Wengine watakushukuru kwa nyimbo za sifa, wengine watakushukuru kwa matendo yako makuu, wengine watakushukuru kwa vitendo. Watafanya chochote kama ishara ya shukurani. Baba Mungu mwaminifu, nasema asante kwa matendo makuu na ya ajabu unayoyafanya kwa ajili ya watoto wako. Bariki kila mmoja. Angalia Bwana, enda kutoa matoleo kwa ajili ya kanisa. Baba, nakusihi Mungu mwaminifu, mbariki kila mmoja. Bariki waliotoa kwa ajili ya huduma tunayokwenda kuifanya kule Tanga. Ropoko sekita, wachawi watakapokuwa wanachomwa moto na wachawi waliolaani biashara zao wakateketee. Ora pakatanikata, wakati miujiza inatendeka kule, Bwana ukazidi kufungua maisha ya watu huku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwaminifu, ropokotenika lamanda, mtazame kila mmoja anapotoka mahali hapa, nenda naye, mkono wako usimwache. Shukurani inaleta ushindi, shukurani inaongezea hekima, shukurani inakupa unyenyekevu. Unajua kwamba sio mimi niliyefanya, ni Mungu aliyetenda. Shukurani inakufanya wewe ujue ya kwamba pasipo Mungu huwezi. Shukurani inamtukuza Bwana. Oh Baba, asante kwa ajili ya shukurani zilizotolewa mahali hapa. E Bwana, nenda na watoto wako, nenda na kila mmoja kwa mkono wenye nguvu, usimwache wala kumpungukia. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Geukia mwambie mwenzako, furahini siku zote. Kama amenuna mshike shavu, mwambie furahi siku zote. Furahi siku zote. Mama, furahi siku zote, haijalishi. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kesho asubuhi tutakuwa pamoja, tulipue au safari iendelee. Haleluya. Na mchungaji Frenki na Mama Glory hapa wataliamsha, usikose, ili mwe mnatuombea kule wakati akina Joshua wanapiga huku akina Musa wamenyanyua mikono. Haleluya, haleluya, haleluya. Barikiwe na Bwana. Amen, amen.